Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Of course, baada ya tuhuma ambazo kocha Orlando Pirates Ncikazi alizoweza kuzitoa dhidi ya Simba, waliibuka na kutoa karipio, lakini pia kusema wanamshtaki kocha huyo CAF. Sasa mtangazaji wa Clouds Privaldinho yeye hajaridhika kabisa na ametoa waraka mzito kweli kweli ambao nakuletea hapa. Privaldinho anasema kwanza aliweza kuposti screenshot ya tweet yake ambayo aliweza kutweet, kilichosemwa na kocha Orlando ni matokeo au athari ya shutuma zilizotolewa na jarida la Kickoff kuhusu Simba. Ni shauri Simba itoe taarifa kwa sababu ni tuhuma nzito na zimetolewa na jarida kubwa, nikapingwa. Bado na shauri Simba wanapaswa kulichukulia hatua hilo jarida. Akaandika waraka ufuatao. Nakumbuka siku chache zilizopita baada ya tuhuma nzito kuandikwa na Kickoff, nilishauri Simba kuchukua hatua. Baadhi ya watu wakaona Simba ikifanya hivyo itakuwa imejishusha, watu wakapinga maoni yao. Lakini nataka kuwakumbusha kuwa duniani kote makampuni au taasisi kubwa zinapambana kulinda brand au taswira zao kwa gharama kubwa sana. Ni nadra sana kwa brandi kubwa duniani kuona inachafuliwa na brandi nyingine kubwa, halafu wakasema sisi tumeshavuka huko, basi wakakaa kimya. Never. Jarida la Kickoff ni jarida kubwa barani Afrika, sio Ikuriri blog ile, yani jarida kubwa kama ambavyo hapa kwetu tuna Mwanaspoti. Nilipoona zile tuhuma nilijua fika zitakuwa athari mbalimbali kwa Simba kuelekea mechi yao na Orlando. Kwanza inachafua taswira nzuri ya Simba, pili inajenga uhadui na uhasama kwa wapinzani kutoka eneo husika, yani Afrika Kusini. Matokeo yake ni kile ambacho tumeona kutoka kwa kocha Orlando, analalama kuhujumiwa. Kocha Orlando amekuja hapa akiwa na majibu yake kichwani yanayotokana na andiko la Kickoff. Kuna watu wanadhani Kickoff wamefanya propaganda, hivyo wapuuzwe. Je, nani alisema propaganda chafu zinafumbiwa macho au kupuuzwa bila kupima athari zake? Ukitaka kujua walikuja vitani na sio kwenye mchezo wa mpira, kwanza wamegomea basi, wamegomea vyumba na kupitia milango isiyo rasmi. Maana yake walitambikia lile andiko la Kickoff ambalo tulilipuuzia. Orlando wamekuja hapa tayari na mentality za kuhujumiwa. Leo nimeona jarida lile lile la Kickoff limeandika tena tuhuma kuhusu Simba, huku jarida hilo likimnukuu kocha wa Jwaneng Galaxy Bwana Ramoreboli kuwa ndiye ametoa tuhuma hizo. Maana yake wamebip kuelekea mchezo ujao. Maana yake Simba inakwenda kucheza dhidi ya watu ambao wanaamini wamedhulumiwa. Vipi tumepima athari? Kwa lugha rahisi, Orlando haiwaoni Simba kama wapinzani bali inawaona kama maadui. Yote hii imetokana na tuhuma za Kickoff ambazo zimepotezewa. Kama Simba imelenga kumpeleka kocha Orlando, na shauri jambo, wasiishie kukata matawi kwa kumshtaki kocha pekee. Wanapaswa pia kuhakikisha wanachimbua chanzo cha hizi tuhuma hazijaja kwa bahati mbaya na kukata mizizi. Huo ni waraka ambao Privaldinho ameweza kupost kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho amekizungumza Privaldinho? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.